Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Watu wa Mungu, tumekuja tukagundua au nimefanya utafiti nikagundua kwamba watu wengi mateso tunayopitia ni kwa sababu hatujui vizuri kusikiliza sauti ya Mungu. Hatujui vizuri kusikiliza sauti ya Mungu na kuielewa. Mungu anapotupa maono, anapotupa ndoto, watu wengi huwa tunapuuza na tunaona ni mambo ya kawaida. Lakini Mungu anapokuwa amesema, lazima ujue kuna maana. Kwenye Biblia nimesoma, nimefanya research, nikagundua Mungu pekee kitu anachokitumia kuongea na watu wengi ni ndoto na maono. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye Biblia takatifu, watu wote wakuu walizungumza na Mungu kupitia maono, kupitia ndoto. Ukianzia mababu wa imani, ukimwangalia Yesu mwenyewe, ukiangalia watu wengi walikuwa wanatumia ndoto, maono, lakini pia na malaika wa Bwana. Lakini pia watu wengine pia walikuwa wanatumia unabii, lakini unabii ulikuwa unazungumzwa pia kupitia ndoto na maono. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie, kitakachokusaidia ni pale unapoweza kuelewa ndoto ambayo Mungu amekuonesha na kuweza kuifanyia kazi haraka sana. Kupitia ndoto unaweza kubarikiwa, lakini pia kupitia ndoto unaweza upoteze baraka yako. Kwa hiyo leo ukijifunza kuzingatia, kuelewa na kumwomba Mungu akupe uwezo wa kukumbuka ndoto yako, lakini pia kukufungulia ufahamu wa kuwa mtu wa kumkaribia Mungu zaidi, hapo ndipo utaweza kufanikiwa. Kuna vitu, kuna taarifa, kuna mambo Mungu ametuonesha na ameyaweka wazi, ila sisi kwa sababu ya kushindwa kujua tumepoteza. Ndio maana ukisoma kitabu hicho hicho cha Yakobo, Ayubu sura ya 33 kuanzia mstari wa kwanza mpaka kuanzia 14 mpaka 30, amekwambia akiwepo karimani kati yenu, kati ya watu 1,000, basi atakusaidia kutafsiri ile ndoto. Lakini pia kama una malaika pia atakusaidia. Kwa hiyo ukiangalia wakina Daniel, malaika wa Mungu alimsaidia kuweza kukumbuka ndoto ya Nebukadnezar. Lakini ukifuatilia Yusufu, yeye alikuwa ni mkalimani ambaye amepewa kipawa cha utambuzi cha kuweza kujua kitu gani kinaendelea kwenye maisha ya watu. Mungu akulinde na akupe hiyo neema, akufungulie macho uweze kujua, uweze kuona, na akupe hekima moyoni mwako itakayoweza kutambua na kufahamu Mungu anasema nini. Mimi nawapenda sana. Mungu awalinde na kuwabariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.